Duniani, lakini roho yako inaenda wapi? Unajua kama Mungu alisema utaishi miaka 90 na ukajiua ukiwa na miaka 20, hakuna mahali unaenda. Utafunguliwa mlango wa hukumu na haki baada ya 90 years. Kuna watu walijinyonga hata 20, 2010, 20, 202. Unajua roho zao zinahangaika duniani. Ndizo hizo spirit unasikia tunakemea, toka ndani mwa watu, toka ndani mwa watu. Hizo ni some of those spirits, kwa sababu hazina mahali pa kutulia. Alafu bahati mbaya, unaona wakati mwingine ukiwa na mtu mnaenda kwa daraja moja ama kwa mto, na ukamwona akikufa akipelekwa na maji, unajua unaenda unawaambia kuna mtoto nilikuwa naye ameenda na maji. Watu wa ukoo wanakuambianga nini mpaka wakutengeneze? Na huyo mtoto akitoka kwa maji kama hujatengenezwa, unajua huwezi muona. Mwingine atasema Sheri anaambia watu vitu zenye tulitoka kwa kimila. Ni vile hujaona, ni vile hujafikia. Kuna vitu zingine nisiongee, unaanza kusema hizo tulitoka kitambo. Brother, my sister, ni vile hazijakufikia bwana. Hey, kuna vitu zingine hata wokovu haitakusaidia. Kuna mahali wokovu inafika. That's why Yesu alisema sijakuja kutagua torati. Tuna mwingine aliniambia prophet, Yesu, damu ya Yesu ilimaliza. Nikamuuliza kama aliona hiyo damu ilimaliza kwake. Kuna vitu hujafikia. Kumbuka tu vile niliwaambia, hata mfu aliyekufa akiwa Mkristo, akiwa batri, akiwa nani, udungwa shindano kwa nini? Hiyo ndio jambo nataka unijibu. Kama mimi unaweza sema ninafundisha watu mambo ambayo hayafai kwa Biblia, ati Yesu alikuja kumaliza. Swali langu ni moja, hata mfu udungwa shindano kwa nini? Wache nifundishe wenye kusikia na wenye kuelewa, ambapo itawasaidia mbele. Dunia ni yako, dunia ni kubwa. Mimi sijui utaenda wapi, na hili neno moja litakusaidia kesho. Litakusaidia kesho. Usijaribu kujiua kwa sababu ya shida. Roho yake itateseka duniani, hakuna mbingu itaenda. Maana umejiua, umejitakia kifo. Na wale ambao wanauawa au wenye miaka yao haijafika, mioyo zao hazipotei, zinaenda kwa kukaa chini ya madhabahu. Unasoma Biblia? Zinaenda kukaa chini ya madhabahu. Kama ulikuwa na kanisa, roho yake inaenda kukaa kanisani. Haiwezi enda kukaa kwa nyumba yako, haiwezi enda kukaa kwa watoto wako. Roho yako inakimbilia mahali ulikuwa unaabudu Mungu. That's unaona kwamba tunaomba Mungu. In case of ukauawa, roho yako inaenda inakaa chini ya madhabahu, inatulia, ikingoja na kulia. Ndio nasikia ninasema, itakuwa lini utakapokuja kuhukumu waliotuua? Na Mungu anasema ngojeni, idadi haijatosha. Kwa hivyo bado watu watauawa watu. Kwa hivyo ukijiunyonga, ukijiua mwenyewe, hakuna mbingu unaenda. Na mtu akikuua kama wewe ni Mkristo, unaenda chini ya madhabahu. Na mtu akikuua kama wewe si Mkristo, unaishi ndani mwa nyangumi, wanyama wakali, paka, umbwa, nguruwe. Hizo ndio sasa unaenda, roho yake inaenda kutulia huko. Utakuwa unalia usiku na mchana ukifukuzwa. Unaingia ndani mwa paka, ndani mwa nyumba, hata anakuja unakaa kwa boma lenu. Ama yule aliyekuua unaenda unaishi kwao. Unaonekana kwa mti, unaonekana kwa mti, unaonekana usiku, unaonekana mchana, unaonekana ndani. So please, mtoto wa Mungu, usitamani maisha ni magumu ujiue. Na usijitakie kifo maishani mwako. Mwenye amejitakia kifo ni kama aliyejiua. Usitamani kifo, usitamani kukufa, usitarajie. Kuna mambo ambayo Roho wa Mungu tuliyopokea anatufundisha ya kwamba tutarajie kumtumikia Bwana na tuishi na Bwana siku zote. Ukiwa na shida, lilia Bwana. Kuna kitu ambacho hujakamilisha kwa Bwana. Nakwambia ukweli, Yesu ni mtakatifu, Yesu ni mwaminifu. Anatutumia Roho wa Bwana kutulinda na kutusaidia na haya yote. Kuna watu ambao Roho wa Mungu ameshikilia mpaka saizi, wamegonjeka wania, na la ajabu wangali wapo na wako karibu kuamka. Lakini kuna watu ambao mtu anagonjeka asubuhi anakufa jioni.
Kwa hivyo nawaomba kwa jina la Yesu, matarajio ya miili zetu na maisha yetu hatujui sana wakati na hatujui ni lini. Kwa hivyo tumtumainie Bwana na tupokee Roho wa Bwana na tufanye huduma Yesu aliyotutuma kutekeleza. Ukiona katika habari niliyokuwa nanena, spirit inayoingia katika watu wawili, mmoja anaonea mwingine vibaya na wivu, anaenda anaharibia mwingine kazi na hawajaachana. Huyu mwanaume kidogo unakuwa ni kama hukupokea Roho Mtakatifu. Unakuwa hukupokea Roho Mtakatifu. Utaendaje kuachisha bibi yako kazi kwa sababu mmeachana? Na kesho je, mkikutana unataka mfananaje? Kwa hivyo ibilisi huingia ndani mwa mioyo za watu, wanachukua nafasi ya kusema nitaenda kukuachisha kazi. Sidhani kama huyo mtu anakuwa na akili nzuri. Ama bibi anasema lazima niende kumharibia kazi. Sidhani kama hii itakuwa ndoa, sababu haifai kuwa ndoa. Mwenye anaweza simama aende kuharibia kazi ni yule mwenye ambaye ya kwamba unaweza nunua vitu kwa nyumba na akachoma, maana hajali. Si vizuri kuondoka kwa sababu mmekosana na bibi yako au bwana yako, uende umharibie kazi. Unaenda kazini unaambia boss huyu mtu ama unaweza sometimes shetani huingilia mtu. Mtu anaweza enda kazini, shetani akamuingilia na akachukua labda kakitu ka kijiko. Hata wengine huchukua kijiko uenda nayo nyumbani, mwingine anachukua kitu fulani anaenda nayo nyumbani. Alafu bahati mbaya bibi aione ama bwana, siku yenye mnakosana anabeba hii anasema hata hii kijiko alitoa huko. Sasa umemfuta kazi kwa sababu ya kijiko juu ya hasira, kesho mtafananaje? Mwingine anasema kwa sababu bibi anisaidia mabwana, lazima niende nimfute kazi. Hujasuluhisha kitu kufuta kazi. Chenye mimi ningependa ufanye, umuombee, mtolee dhabihu, wacha afanye kazi, we umuombee, kwa sababu ukimfuta kazi hujamsaidia na hujajisaidia. Na labda hiyo kazi alikuwa anafanya muendelee. Unajua kuna mtu mwingine mwanaume ambaye hajapokea Roho Mtakatifu. Ukienda ukimfuta kazi, sasa ataenda kuishi hapo Kongo. Unaona pale Kongo Kawangware wenye wanajua? Hapo kuna busa nyingi sana. Yeye anaenda anakaa hapo kuanzia asubuhi mpaka jioni, akikunywa mkebe moja, alafu anabeba ukikuletea. Hiyo ndio maisha unataka? Kwa sababu ulimfuta kazi au kwa sababu ulimharibu. Kwa hivyo nakuomba kwa jina la Yesu, miili zetu ni miili za kupembeleza. Maisha yetu ni maisha ya kupembeleza. Ukiona umeona jioni, ushukuru Bwana. Miili za wanadamu ni miili za kupembeleza kama cabbage. Miili zetu ni kama cabbage. Zinapata vidonda, Mungu anahili zile vidonda, ana dawa zenye tunapewa na tunaendelea kusurvive. Tunaishi kwa neema. Bila neema hatuwezi survive na hatuwezi ona ya kwamba tumefaulu katika maisha. Kwa hivyo ninasema kama saa ya leo, kama Mungu wa Ibrahimu awezaye mambo yote, kuna vitu duniani ustahili kutamani. Uwe na Roho Mtakatifu akuguide. Uwe na Roho Mtakatifu akuongoze. Maanake kuna vitu ambavyo vinaweza kuchukiza. Usiwe mwepesi wa kuharibia mwingine kazi yake. Kuna wengine ambao pia unaweza pata dada ama ndugu amekuachia kazi, especially kama hizi kazi za nyumba. Dada anakuambia, rafiki yangu ninakupenda, njoo unishikie kazi, babangu ni mgonjwa, 1 month nitarudi. Amekuamini, nitarudi alafu niendelee. Wewe dada unapoenda kazini unakuwa na tamaa, unamwacha Yesu Kristo. Unaanza kuambia boss mambo mazuri, mambo mazuri, na unaanza kuonekana kuwa wewe uko mzuri kuliko yeye. Huyu aliyekuachia kazi haujui alipata kwa uchungu gani.
Na amekupenda na akaona wewe ndio kwa shida na kwa raha, yeye anaweza kuambia siri zake zote. Na anakuamini wewe ndio unaweza msaidia, hakuna mwingine isipokuwa Mungu peke yake. Kwa maisha haya akakuchukua mtembee naye kwa safari. Ukaenda kazini, ukabadilisha kazi. Ukasababisha boss akakuajiri, ukamwambia vile huyo ni mwizi. Hata alikuwa anawindwa, anafukuzwa, anafanyiwa 1 2 3 4. Bosi akakuamini kuliko yeye. Nataka kuambia hivi, huyo anaporudi kutoka nyumbani, maana alikupeleka na clean heart. Atakaporudi kutoka nyumbani, akuta kwamba umemharibia kazi, atalia kwa machozi, alafu achie Mungu. Nakwambia hata kama utaendelea kufanya ile kazi, itakuhangaisha, itakusumbua. Ni kama mtu aliyeua mtu na akajificha. Itakusumbua, hutawahi kuwa na amani. Na ujue kila wakati we ni adui wake. Akienda kanisani kusema adui wangu ni nani, anakuona wewe. Hata hawezi ona magonjwa kuwa adui. Ameona ndiye adui mkubwa kuliko hata kifo. Jihadhari sana, mpokee Roho Mtakatifu. Awape amani na awape upendo. Awape amani na awape upendo. Nikiangalia habari ya Roho, anasaidia wengi sana. Nimekuwa nikicancel wa dada na wa baba, na bado natafuta makosa utokea wapi. Mara nyingi kama bibi ama bwana anaweza toka kwa nyumba na akaenda na akaacha nyumba kama alikuwa ameoana. Hilo jambo bado nalitafakari. Sababu ukipata vizuri, watu wawili wanapooana, kinachosababisha kutengana, walioana bila kuelewana, bila huyu kuelewa huyu na huyu kuelewa huyu. Kile kitu ambacho niligundua sana kwa ajili ya ndoa kuvunjika, si tu pesa, si pesa kukosa kwa nyumba, ni utaratibu wa ndoa. Kuna mwanamke anaweza kuwa hapendi kelele, hapendi. Akisikia kelele anasikia kama kichwa inamuuma. Na upate mwanaume wa kelele, hiyo ndoa haitadumu. Hata kama mlifanya harusi haiwezi dumu. Hawa watu wawili wameoana tofauti. Ndio sababu unasikia mtu anauliza, ubavu wangu ni gani? Ubavu wangu ni gani? Ameoana bila kujua ubavu. Ubavu ni kuelewana. Ndio katika nyumba kuna vita, lakini vita zingine zipo si za kufikia kwa lengo ya kwamba watu wanawachana. Ni kwa sababu hukuelewa na hukuangalia. Kuna wakati mwingine wanaume wengi, wachache ama wengi sijui, lakini kwa sababu ya utafiti wangu wa kiroho, ndoa zinavunjika sana. Kwa hivyo tunapozidi kutafakari, haya ndio baadhi ya mambo ambayo Bwana amenituma nipate kushuhudia karibu. Nimesema nimekuwa nikifuatilia. Kuna baadhi ya wanaume ambao si wote, na sijui kama ni wote, kwa utafiti wangu wa kiroho ninapata kwamba unaweza pata dada, Mungu amekubariki na akabariki akakupa mme. Chunguza sana kama yule mwanaume anapenda jokes ama vitu fulani. Unajua unaweza kuta dada, mwanaume akiingia hivi, hujui vile ameshinda kazini, unakimbilia, unamrukia. So unaona vitu kama hizo huyu mtu ukifanya hivyo 1 2 3, si ati ndio kwako unamfurahisha, lakini kwake kidogo anachoka, nakwambia ukweli. Alafu yani usione unamsumbua mume wako, Ama yule unayempenda asione unamsumbua, ndio unamfurahisha, lakini kuna ile limit, kiwango cha kumpa. Mchunguze kwanza anapokuja, amechoka kwa kiwango kipi, ako na stress. Unajua tu ukirukia mwanaume akiwa na stress, hujaondoa stress, ndio unamchosha. Mchunguze sana. Mambo tu mawili, mshiriki naye kwa zile stress yako nazo. Wewe usifurahie huku unarukaruka na huku ana deni inamchoma, inafaa lipe kesho. Hata ukimrukia mara 20, hata umwambia kwamba nini, hata mkiagiana mara 20, inafaa mshirikiane naye kwa huzuni. Mshirikiane naye mpaka aone kweli unamjali. Mwanaume anaweza kuja ametoka kule, ana stress, labda kuna deni ako nayo inamsumbua ya shilingi 5,000, imemfikisha kwa ukuta, amegombana na wataki kuambia. Anapokuja mwanamke, unafaa umjue mume wako, umwangalie hivi uone hayuko kwa zile mood nzuri, wacha na mimi nishiriki naye kwa huzuni ili nipate kumwelewa. Muulize, mwambie kwanza, mwambie pole, najua kuna kitu inakusumbua lakini pole. Utakuwa umemsaidia sana. Asiingie tu unaanza kumuuliza, kwani leo huna nyama? Kwani huwezi kuja na nyama huko anako butchery? Ai, atatoroka. Si ati wewe ni mbaya, umeuliza tu vizuri, lakini akikuja nyumbani anasukumwa nyama, akitoka kazini anasukumwa na deni, anapotea, anapotea kazini, anapotea nyumbani. So hizo ndio baadhi ya vitu ambazo zinafanya watu wengi maisha yao kutokuwa mazuri. Usimkimbilie na maneno mengi, usimkimbilie pia kumwonyesha unampenda sana kuliko kushiriki naye zile shida alizo nazo, na kuelimisha na kuelimisha na kuelimisha. Kuna wanaume ambao wakitoka kazini wamechoka akili. Usikimbilie naye kumwonyesha unajua nakupenda sijui nini. No, no, no. Shiriki naye ile shida ako nayo. Nyenyekea, mwambie akisori, nimekuona ni kama kidogo, ni kama una amani, kuna shida mahali. Niambie tu, kwa sababu tu tutaomba Mungu, tutashirikiana pamoja. Haya, jaribu mume wako siku nyingine, akikupa 1,000 uende ununue nyama, mwambie nitanunuaje, wacha tununue sukuma ya 20 tuache nyama, kwa sababu labda hii pesa inaweza kusaidia kesho. Sikiliza vizuri, utakuwa unajenga jambo lizuri kati yako na maisha yake, yaani ataona ni kama unamjali kidogo. Kwa hivyo kuna wakati mwingine wanaume hujikaza ili wafurahishe wake wao, lakini wanaumia mahali mpaka anashindwa afanye nini. So anajaribu, anajua akikosa kukamilisha hii utatoroka, kwa sababu anajua unaweza toroka. Unaona sasa? Kwa hivyo nakuomba hivi, katika habari ya kiroho, ukiwa na Roho Mtakatifu atakuguide kwa haya yenye nimekuambia kwamba unanyenyekea. Nina mengi lakini siwezi ongea saa hizi, haya anatakanga usiku zaidi wa saa 6, na siku moja nitapanga tutaongea saa 6 usiku, nitawaeleza mambo mengi kuhusu habari ya kiroho. Kwa hivyo nilipotafakari nilipata si eti ya kwamba dada anakuwa mbaya ama bibi, ni kwa sababu ya utaratibu wa Roho Mtakatifu. Mkipokea Roho Mtakatifu hatakupa hasira, atakuwa mkarimu, atakuchukisha polepole, atakupa hekima vile unaweza handle maisha yako, kazi yako, mume wako, mke wako kwa njia hiyo nzuri. Lakini chenye nasema, ndoa huvunjika mara nyingi kama hakuna support. Na hizo vitu nimekuambia, support ya aina gani? Support ni hii. Kama bibi anauza sukuma, na hii sukuma anaenda anamwagilia maji ndio izidi kuwa fresh. Alafu bwana aenda atangazie watu nje ya kwamba huyu bibi yani wamekosana. Hiyo sukuma anauza, anamwaga maji ya mfu, ya wafu. Sasa wewe hata ukifaa tujiuliza anatoanga wapi hiyo maji? So unakuta watu wenye wanaamini mambo yasiyoeleweka, wanaamini na wanasema hizo sukuma si nzuri. Na kumbe huyu bibi anachota tu maji kwa tabu, anakuja anyanyuzia ili ionekane kuwa fresh, anakuwekea sukuma yake ionekane kuwa fresh. Kwa hivyo utakuta kwamba huyu bibi kwa sababu ya kustruggle anaenda marikiti, ananunua sukuma, anashinda kwa mvua, analeta muna, anatengeneza chakula tena we unakula. Alafu kesho unaenda unamfanyia vitina kama hizo kwa customers. Na kwambia bibi huyu atakapoerevuka hiyo ndoa anaiacha. So Ndoa nyingi hazivunjiki kwa sababu wamerogwa. Ni utaratibu wa kiroho unakosa katika ndoa. Unajua ndoa zinaheshimiwa na Roho Mtakatifu akiwa ndani. Mnaweza kuwa hata wote kanisani mnafanya huduma, lakini ndani mwa roho mmegawanyika. Nakwambia kanisa haifungi mtu ndoa. Ndoa ni akili na kupokea Roho Mtakatifu na maarifa na kubebana mzigo kwa mwingine na kuficha uchi wa mwingine. Unapotoka nje usiseme uchi wa bibi yako na uchi wa bwana yako. Ni makosa makubwa, ni ndio njia moja kuvunja ndoa. So ndoa ina unyamaze kwa ajili ya ndoa yako ama rafiki yako ama mpenda nao. Usio mtu wa kuropoka ropoka ovyo ovyo kwa watu vile ambavyo mnaishi na vile mnakuwa katika maisha. Hiyo ni sehemu moja ya kuvunja maisha yako ama uhusiano wako kati yako na mwenzako. Usizoee sana ukiwa katika imani, usizoee sana kupenda kusikiliza mambo za watu ovyo ovyo, especially unataka kujua sana mambo ya mtu mwingine. Wachana nayo, because ukiwa na Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana hawezi kuruhusu kubeba mizigo za watu wengine. Unabebanga mzigo wako peke yake. Yesu peke yake ndiye alitubebea mzigo, alafu mchungaji wako ndiye anakubebea wewe. Lakini nakwambia ukweli wa kwamba kuna mambo jirani atakusaidia emergency, hiyo ni sawa. Emergency, labda mtoto mgonjwa atakubebea, lakini si anaenda kumtibu, ni daktari atamtibu. Haya, unaweza kuta nyumba zinachomeka, majirani wanakusombea vitu wakikuwekea, na wengine wanabeba wanaenda nazo. Kwa hivyo ninasema kwamba kuna limit ya mambo kila wakati. Jambo lenye Roho Mungu amenishuhudia leo ni kuambia kwamba utulivu na unyenyekevu katika maisha yatasababisha ufike mbele. Kile kitu ambacho watu nimegundua kiroho, watu tafuta katika ndoa ni uaminifu na kusaidiana mawaidha. Sio sura, uaminifu na kusaidiana mawaidha. Hilo ni jambo la muhimu sana katika ndoa. Yaani uaminifu na kusaidiana katika ndoa. Katika ndoa kuna kuanguka na kuamka. Ukijua mume wako ni kuanguka kifafa kila wakati, usimtangaze kwa watu. Hiyo ndoa itadhoofika na itavunjika. Wakati ataerevuka kutoka kwa ulevi wake, utakuta hiyo ndoa marafiki watamueleza chenye unamwambia, so utaleta shida kubwa. Ulipoana, that's why Biblia husema hivi ya kwamba hawa watu wameungana wakawa mwili mmoja. Unajua maana yake? Si tu kuoleka, yani shida zako ni za huyu, so usiziweke kwa mtu watatu. Hata kama mmependana na mtu, shida zako ni zake, zako ni zake, kwa sababu mnajuana. So usitoe uchi wa mwenzako nje. Unapotoa nje, umeua hiyo ndoa. Vitu vingi vinafanyika katika ulimwengu. Kuna watu wengi wanafanya mambo katika dunia. Ni kama wakati mwingine uko na hoteli. Hiyo hoteli unaamka saa 10 na saa 10 usiku unapika chakula kama hakuna customers. Ukimaliza kupika kuna chakula cha saa 10, kuna chakula. Vitu nyingi zinafanyika hiyo asubuhi zenye hatujui, but tunakulanga vyakula kwa neema. Wakati mwingine vitu zinafanyikanga zenye hujui, zenye hatuelewi. Na mimi nasema hivyo sio kwa kufisha moyo, but ninajaribu kuwapa mifano. Ni kama mtu aliyeweka maharagwe akasoko, anataka kupika asubuhi, akapata asubuhi saa 10 anapata panya imeanguka ndani kafa. Unajua atatoa atupe, lakini ataendelea kupika. So nawaambia we uliyeona ukitangaza na we ni bwana ama bibi, umeleta shida kubwa sana, kwa sababu hiyo ndio chanzo cha kuvunja maisha yenu. Kwa hivyo mimi nawazungumzia kile unachoona katika maisha ya ndoa ni yako, ama ya urafiki ni yako na mwenzako. Seal lile jambo zaidi ya kwamba ukalione kuwa mzigo ni wako, ukaone kuwa wewe ndiwe uliye unaweza saidia ye ama ye. Kwa hivyo shida hutokea kwamba wanaume kadhaa, si wote, kuna wengine hutoka na kwenda kutangaza bibi zao kwa watu, na wake wengine hutoka na kutangaza marafiki zao kwa watu. Alafu mambo ingine ambayo pia huwa inakosesha mtu tumaini, Labda we Mungu amekubariki, umepata rafiki yako. Usitangazie watu uhusiano wako na rafiki yako, haitadumu. Haitadumu. Usionyeshe watu ya kwamba huyu ndio rafiki yangu na hata mjaenda mbali ama mnaendelea, haitawahi dumu. Kuna watu wengine hawataki kutangazwa. Kuna watu wengine, wewe ushaiangalia kwa mitandao, ni wanaume wangapi hupiga picha na bwana na bibi zao, au na bibi gani hupiga picha? Utaona bibi anapiga na watoto lakini si baba, si bwana. Na utaona bwana anaweza piga picha na mtoto lakini si bibi. Ni wachache sana hupiga na bibi. Why? Hawataki mambo yao sana, ingawa wameoana lakini hawataki mambo yao sana kuwa openly kwa watu ama publicly. Kwa hivyo nataka ujue ya kwamba kile unachofanya fanya kwa hekima, na usilazimishe mme wako. Tusipopiga na wewe picha unaingia mahali pabaya. Wachana na mambo mengi, wacha. Kuna vitu zingine wachana nazo. Nakwambia ukweli, mimi nakufundisha. Ukimlazimisha unaleta hii ndoa kuvunjika na uaminifu hata kuchukia mpaka ushangae. Mwacha mwenyewe akitaka kupiga apige mwenyewe, akuweke, akupost, ni sawa. Haya ndio baadhi ya vitu ambavyo nataka muanze kuviangalia kama Nabii Asheri atakuwa anafundisha mema ama mabaya kuhusu pande. Kile kitu tukiko, wewe fanya huduma yako na moyo. Kama mmependana wawili, ombea hiyo upendo idumu sana. Ombea tu upendo, usiende kwa mambo mengi, usisikilize. Na ukiwa katika maisha, oh, leo mume wangu sijui nimesikia, nimesikia. Wacha kusikia. Wacha kusikia. Hata usitamani uambiwe chochote about mke wako, about mume wako. Usitamani kuambiwa chochote. Hata usitamani. Chanzo cha ndoa nyingi kuvunjika, nilisikia. Nilisikia, nimeambiwa. Nimeambiwa. Nimeambiwa umekuwa mahali fulani. Nimeambiwa uko mahali fulani. Huyu mwanaume ukizidi kumwambia umeambiwa, umeambiwa, unamkuta vile umemtabiria, vile umemtakia na moyo. Maana sasa ile uaminifu imekosa ndani mwako. Hiyo roho sasa umeruhusu imemtawala. Kwa hivyo naye anasema kama ni hivyo basi wache kwa vile unataka. Unajua already sasa amejitoa kwa mataifa. Na ni wewe ndio umesababisha. Umeitoa. Unajua ukijua unaumbwa, ukijua unaumbwa inauma watu mchana, wewe unafanyaje? Unaenda unachukua nyororo. Unafunga hiyo umbwa. Lakini ukumbuke pia kuijengea. Unaijengea vizuri, unaifungia pale, hiyo umbwa inakaa pale. Usiku unafungulia, lakini mchana ukijua usiku hakuna mtu anatembea haitauma. Lakini mchana unafunga. Kwa hivyo tafuta maono mazuri, tafuta mambo mazuri ya kusababisha rafiki yako umemfunga, umefunga yeye vizuri ili apate kutulia katika maisha. Lakini ukiwa umemwachilia, ukimwona unampiga na mawe, ukiona unapiga na ni umbwa yako, utakuta mpendwa itadhoofika ama utaivunja ama itapotea. Kwa hivyo mawazo mazuri katika Ukristo ni kwamba yeyote ambaye unatarajia mema, kama ni mama, rudi chini. Kuna kitu cha kuambia watu sorry. Na kuambia hivi, hata unaangalia maisha yako. Ukigundua we mwenyewe umegundua mke wako ana kasoro ama mume wako ana kasoro, umegundua na ukaona kwamba usimwataka. Unajua kuna kitu kingine ambao watu husema nimesikia, nimeambiwa, nimeambiwa, nimesikia. Ama una mtoto nje, umesikia, umeambiwa. Hiyo peke yake ukimwataka utasolve na nini? Utasolve na nini? Utafanya? Because already umesikia ama iko. Sasa utafanyaje? Unataka afanye nini? Ni already iko. Afadhali yenye hujaona lakini ama yenye haiko, lakini already iko. Wewe unaweza muadvise aje huyo baba ama huyo mama kwamba dada, nimesikia una mtoto nje, ama baba, nimesikia una mtoto nje. Wewe unaweza fanya nini? Na mnaishi hivi. Ndio watu wengi upandwa na hasira, lakini baada haitakusaidia. Haitakusaidia. Haiwezi kusaidia kabisa.
Kwa sababu huyo mtoto hawezi rudi katika tumbo la mama yake. Kile kitu ambayo inakuwa mawaidha mazuri ni kujikalishia meeting, mkutano binafsi. Usiulize mtu watatu. Usipende kuuliza mtu watatu. Nimesikia unapiga simu kwao nyumbani, dada, my in-law, mbona huku niambia yako, unapigia mwingi, unamtangaza sasa. Wewe ndio sasa unatoa mambo kwa nyumba yako. Kumbe hata wengine hawakuwa wanajua. So wewe ndio umetangaza vibaya. Ungekaa tu wawili hivyo na uchukue mwelekeo mzuri. Uchukue mawazo, uambie Mungu akupe Roho Mtakatifu. Vile unaweza uliza huyu mwanamke ama huyu mwanaume. Then umwambie, kama mbaya ni mbaya, mtoto ni mtoto, wacha tuwalee kama wetu. Hiyo ndio itakuwa hekima ya kwanza. Hekima ya kwanza, sababu mtoto ni mtoto. Hata ukilea akifika 18 years, apate kitambulisho, amalize shule, si ataenda kazi, anunue shamba, aoe, aende. Wewe utakuwa umemaliza because hataingia ndani mwa tumbo lako. Kwa hivyo sioni sana ugumu kama mama umegundua ya kwamba bwana yako ana mtoto, usisikie vibaya. Maana hakuna kitu kingine utafanya. Au dada usikie, bwana usikie mke wako ana mtoto na hadi hakuwa amekwambia, jikalishie mkutano. Mtoto ni 20 years anaenda kwake. Shida iko wapi? So unaona kitu kidogo yenye inaweza suluhishwa baada ya 20 years na maisha yaendelee, unaichukua kama ni kitu yenye itawachukulia miaka. Hiyo ndio njia moja ya kuvunja Roho Mtakatifu. Kama una Roho Mtakatifu unaanza vituko. Mtoto ni mtoto. Mtoto ni mtoto. Si afadhali, hata afadhali basi kama ni mtoto ukamjua kuliko kujua magonjwa. Kwa hivyo nataka kufundisha kiroho ya kwamba haya ni mambo yako duniani. Na kama yapo, na mimi siambie watu because nasema kwa wale ambao umesikia iko. Usiwe na shaka, jikalishia mkutano peke yako, usiende kwa jirani, usiende kwa ndugu yako, usiende kwa mtu mwingine. Waambie Mungu, nipe mwelekeo. Nipe mwelekeo. Wakati mwingine mtu anaona ya kwamba labda mlikuwa katika hali ya maisha, bwana wako uko na mtoto nje, unaona kama ametenda jambo liko la dhambi sana, lakini already labda umeoleka akiwa na yeye, akiwa na yule mtoto, lakini hakukwambia na mtoto, akaona akikwambia hamtakubaliana. Kwa hivyo umeoleka kwake ana mtoto. Hata kuna wanadada wengine anaweza kuwa na mtoto na anakuambia ni mtoto wa dada yangu, lakini ni wake. Wakati ambapo unakaa ndio unasikianga tu rumors, huyu mtoto ni si wake, si ni wake, ni wake. So utafanyaje jambo kama hilo? Mtaachana kwa sababu hakukwambia mtoto ni wake. Mtaachana na already mna watoto wawili ama watatu. Na mimi nataka kuambia hivi, hata kama bwana ama kijana amekupenda na ukasikia baadaye ana dada ana mtoto na wewe hujazaa naye, usihofu kwa sababu ya jambo lolote. Ni kwamba sio tule mtoto tulee, Mungu atatujalia na wetu. Inaitwa hekima ya kiroho. Lakini kwamba hapana, toka hapa, ulikuja hapa ABCD, nakwambia kwamba hivyo tutakuwa tunatumia watoto wa watu vibaya na Mungu atatupunish because of that. Kwa hivyo lengo ambalo lipo ni kwamba tuna mambo ya siri ya mtu ya moyo na tuna mambo ambayo wengine wanashindwa kukueleza, lakini unasema mbona hukuniambia wakati tulikuwa. Mambo kama yale pia unaleta siasa katika imani kwa sababu ulimpenda vile alivyokuwa. Kwa hivyo ukiwa na Roho Mtakatifu atakusaidia sana katika maisha, ili ukuta kwamba usikatae mtoto. Kuna watu ambao wengine wanatafuta watoto na hawapati, hawajafaulu. Kwa hivyo na usikatae. Unajua wakati mwingine wanasema ukikataa mtoto wa mtu, labda atakuwa governor akusaidie, labda atakuwa mkubwa hata kuliko wenye umezaa kwa uaminifu ukasomesha, lakini wewe mwenye ulikataa ukakuta yeye ndio mkubwa kukusaidia. Huwezi jua ya mambo ya Mungu. Kwa hivyo that's why tunasema ukiwa na Roho Mtakatifu atakusaidia mama, atakusaidia dada. Kama makosa ilipatikana kwa mume wako ama mke wako, usiyachukulie kuwa mabaya sana. Kosa ni kosa, lakini kama limepatikana hujui kwa nini Mungu akaingiza huyu katika maisha yenu. Kwa hivyo hilo jambo ya kwamba ulilinde, na ukililinda hujui ni nani atasaidia mwingine kesho. Kwa hivyo sio mtu wa kuruka na kusema oh, kama ni hivyo hiyo ndoa sitaki, kama ni hivyo si Uwe mtu ambaye mtu aliye na Roho Mtakatifu, mtu aliye na upendo, mtu anayesema Duniani tulikuja na tuleane na tuendelee, tumtukuze Bwana miaka zetu zote. Yesu ni mwaminifu, atasimama na atatusaidia kwa ile ombi. Na ninaomba hivi kwa jina la Yesu Kristo. Kuna wale watu wa Mungu ambao huwa wanasema na biashara kila wakati tunapenda tu kukusaidia ili ya kwamba tuendelee mbele. Lakini nashukuru tu kwa sababu ya support yako ya EGTM TV. Kwa hivyo kama una sadaka ya jioni ambayo moyo wako umefurahishwa na kusema kwamba hili neno ningelitoa wapi, kuna mahali nabii amenirekebisha, wewe mwenyewe ujifanyie mkutano na Mungu atakubariki na atakutenda mema. Amen. Kwa hivyo nataka nikuruhusu kwa dakika chache ya kwamba uwe tayari kufanya kile ambacho unaweza. Shukuru Bwana kusupport EGTM TV, tuma kwa 253951 na Mungu wa Israeli atakubariki. Yani unaweza support EGTM TV, unaweza tuma kwa 253951 na Yesu Kristo atakubariki. Kuna neno ambalo Mungu atakutendea kama Faith Ndinda Mtuku. Yesu akubariki Faith na kutende mema kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo ninaomba ya kwamba Yesu akakupe kibali. Na kabla nitamatishe, ninapenda kushukuru Bwana kwa wimbo nikisema kwamba tuimbe na wimbo wa Tenzi za Rohoni. Na ukitaka Biblia utatuma ujumbe tukutumie Biblia ambazo nimeziombea na vitabu za nyimbo za Injili na Tenzi za Rohoni kwa 0725 78 39 02. Kwa hivyo ningependa tuimbe na wimbo huu na Yesu atakubariki sana. Na wimbo namba 92, unapotuma sadaka yako kusupport EGTM TV, Yesu akubariki. Unaingia M-Pesa, unafuatana na jinsi ambavyo maelekezo vile yapo, ili ni kusupport tu, yani tuna support EGTM TV. Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake kuu na wokovu wake kamili. Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake kuu na wokovu wake kamili. Zaidi zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake kuu na wokovu wake kamili.
Wawili watatu waliosimama nami kama Ruth Chepkemoi. Baba yangu wa mbinguni, ninabariki Ruth Chepkemoi kwa masika kwa jina la Yesu Kristo. Tazama Bwana ameituma toleo la kusupport EGTM TV. Babangu nukamsupport. Na nena kama nabii, mfungulie anga. Asante Yesu. Naso naomba ni kwa sababu ya Maria Mdhatia. Baba Yesu wa mbinguni, uinuaye watoto wako, ninabariki Maria Mdhatia katika jina la Yesu Kristo. Mfungulie njia zake jinsi ambavyo amesimama na EGTM TV. Baba Yesu kamsupport kwa haki na roho. Mkinge na mabaya na majaribio yote upate kumuondolea, akutukuze Yesu Kristo. Kwa maana wewe ndio ni Mungu anayetegemea. Asante Bwana, muondolee visirani, vikwazo na mikosi. Wewe ni Jehova. Kwa Yesu nami nikiomba. Amen. Najua kwamba tuna watu ambao watazidi kusimama na kusupport EGTM TV. Yesu awabariki. Sababu Yesu wanakutegemea wakati kama leo. Wanakutegemea Bwana wa majeshi, ni kwa sababu ya usiku wa leo. Baba, tunapokutana saa 2 usimame nasi. Ukatupe neema kubwa ya Roho Mtakatifu. Tukayatende yale Bwana ambayo yanaweza kupendeza na kufurahisha mbele zako katika jina la Yesu. Nimeomba nikisema amen. Mungu akubariki mtazamaji wangu.